Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Abdalla Juma Mabodi amewasihi wananchi wa Shehia Ndagoni mkoa wa Kusini Pemba kuilinda miundombinu ya maji safi na salama isiharibiwe na baadhi ya watu wenye tabia ya kuhujumu miundombinu hiyo kwa makusudi. Na saa hizo amezitoa wakati akikagua miundombinu ya maji iliyotengenezwa na Mamlaka ya Maji Pemba baada ya kuharibiwa na watu wasiojulikana, ambao kwa sasa imerudishwa katika hali ya kawaida na wananchi wanaanza kupata huduma hiyo. Dr. Mabodi amesema nishati ya maji ni muhimu katika maisha ya kila siku ya mwananchi, hivyo ni lazima miundombinu hiyo ithaminiwe na kuwekewa ulinzi wa kudumu, kwani ikikosekana wanaoteseka ni wananchi wasiokuwa na hatia, hasa wagonjwa na wazee wasiojiweza. Naibu Katibu Mkuu huyo amewaambia wananchi hao kuwa siasa za chuki, migogoro imepitwa na wakati, hivyo wabadilike na kuanza kuishi kwa misingi ya umoja na ushirikiano kwa lengo la kuhakikisha maendeleo ya kisiwa hicho.
Tumesema kwamba tutafanya mambo kwa vitendo. Awamu hii tuliokuwa nayo inakwenda zaidi kikazi na kuondoa kero za wananchi, na kero za wananchi si za CCM peke yake, si za wana CCM peke yao, kwa wote, sababu kero hazichagui nani na wapi pa kwenda. Kwanza poleni sana kwa matatizo yalitokezea mafuriko, na kipindi kile mimi nilikuwepo vile vile hapa, nimetembea sehemu nyingi, tuliweza kuwasaidia, tumewasaidia, lakini Mwenyezi Mungu alhamdulillah asiturejeshe tena kule, na tunamuomba. Lakini wakati ule ule nikapata taarifa ya Ndagoni katika ziara zangu, nilikuja kule Kinyemela, hamjaniona nyote, lakini nilikuja nikafungua maji nikaona hayapatikani, nikauliza tatizo ni nini? Nikamwita mwakilishi ofisini kwangu, niambie Ndagoni tatizo ni nini? Najua sehemu nyingi kuna matatizo ya maji na huko pia tunakwenda, lakini nikaambiwa kuna matatizo ya miundombinu ya maji. Tufanyeje ili miundombinu ya maji iweze kutengenezeka? Tushirikiane sasa hivi na chama. Sasa mimi kama sehemu ya chama na yeye kaja kulia kwao, tukachukua hatua ya kukutana na wataalamu wetu. Wataalamu wetu ndugu DC amekaa ametuelezea, na wao wakatuelezea mbinu ambazo zinahitajika hapa kufanyika, na tukamwambia ndani ya mwezi mmoja. Na kwa kweli nilisema hasa katika mwezi wa Ramadhani, au sivyo DC, watu wasianze tena kuhangaika na maji. CCM oye! Ndani ya mwezi wa Ramadhani jambo limetimia. Hongereni sana wataalamu, Mheshimiwa Mwakilishi, Mheshimiwa DC, huu ndio ushirikiano ambao unatakiwa. Maji hayachagui itikadi. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani na maji yamepatikana, na inshallah na wengine na wengine na wengine, tusisubiri Ramadhani, lakini itakuja kupatikana tu. Tutakwenda mguu kwa mguu, tutakwenda mvua na jua kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma zote zinazohitajika, ikiwa za afya na hasa za jamii, umeme, maji, afya na barabara, na mengine ya kilimo pia yapo, tutayafuatilizia ambayo tumeshakuyaona katika jimbo la Ole. CCM oye! Sasa kwangu mimi nyewe wanachama na wananchi wanaoishi hapa Milani, iwe ni wito, iwe ni wito kabisa. Hii amana imeletwa hapa, sitaki kuzungumza kama ni amana ambayo imewekwa kwa pesa, lakini ni amana ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea iwe ni rehma kwenu nyinyi. Hata ukisema pesa ngapi hapa, 1,000 ukasema sawa, milioni 1 ukasema. Akina mama mkipata shida kwenda visimani hampati maji salama, kweli hampati. Watoto wanakoga maji si salama. Baya zaidi, hata wale maiti wetu tunaowakosha yale maji huwa wengine haturidhishi. Salama yetu kwa tuyachemsha tu, au sivyo jamani? Nilikuja nikabaini hapa Baada ya utafiti wetu ambao niliuongoza mimi kwamba kuna uvunjaji wa miundombinu ya maji mawili makubwa ambayo mimi yalinikera zaidi. La mwanzo, mtu anachukua pipe hapa na hapa, anaweka zege, alafu ana nini katikati msituni, maji hayafiki. Zege si unajua saruji, pande la saruji ndio zege wanaweka hapa, maji yanatoka huko kwenye mashine, hapa hayafiki, inaharibika na mashine. Limeonekana kweli hao ni waja wa Mungu kweli? Watoto shule wanakunywa maji machafu, yeye mwenyewe msikitini akaenda kuswali, maji sio safi, si salama. Akina mama tunakoga maiti zetu, si salama. Hospitali si salama. Mimi nakuombeni sana jamaa, katika miundo mbinu, na hii siku zote ninazungumza, panapokuwa na ubishani wa kisiasa, basi bora tukabishana kwa kisera kuliko kubishana katika kuharibu miundo mbinu, kwa sababu dhambi yake si kubwa. Mwenyezi Mungu ataturudi vipi sisi hatujui. Tumefahamiana vizuri? Mwenyezi Mungu ataturudi vipi sisi hatujui. Wewe ushaika hapa na kama hii, Mwenyezi Mungu hakasiriki watoto wakiwa wanaharisha? Mwenyezi Mungu hakasiriki ikiwa maiti zake hazikoshi vizuri? Mwenyezi Mungu hakasiriki ikiwa watoto siku zote wanapata shida? Anaturudi vipi sisi tunajua? Ya Rabbi Sara, Mwenyezi Mungu atuepushe na masuala haya. Jingine hapa kuna haya madude tumeona wenyewe wanaita wasi mavali manini, hapo makubwa makubwa, mengine makubwa sikubandikwa kama hapa. Anakwenda kufungua mtu haya, alafu anafungia ng'ombe. Tumeona anakwenda kufungia ng'ombe. Jamani, tusifanye siasa kuwa kama ni hasara kwa wananchi. Wenzetu wataalamu wa siasa wanasema tushindane kwa sera, tusishindane katika matatizo ambayo yako ya kuharibu jamii. Mwenyezi Mungu ndo anatoa uongozi na Mwenyezi Mungu ndo anachukua uongozi. Kwa hivyo nakuombeni sana ndugu zangu, miundo mbinu hii ya maji iwe salama na myapokee salama na myalinde. Mimi kwa nafikiria hata sijui tuseme tutie hapa zege au tutie kibanda, lakini mharibifu tu. Hapa kuna kamba mmetizama hii, ukimpa mtoto wa skuli na msumeno dakika mbili tu inakwenda, lakini ninavyojua mimi hii kamba ndio ilikuwa nakamata pampu ndani, itazama kama pampu. Hapa kuna waya huu hapa, huu kisu kizuri, dakika mbili tunakwenda. Lakini kwa nini tufikie hivyo? Naomba Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu atusaidie, na ikiwezekana leo tupastiri, si tupastiri vipi, lakini wanaostiri wakubwa zaidi ni nyinyi wana CCM. Wana CCM, nendeni kifua mbele, nendeni kifua mbele. Wananchi wa Ndagoni, wananchi wa jimbo la Ziwani, nendeni kifua mbele. Chama cha Mapinduzi kitazidi kuendelea kuondoa kero zenu hatua baada ya hatua.
Nikiripoti kutoka ofisi kuu ya CCM Zanzibar, mimi ni Donisia Thomas.